Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mchungaji Dr. Avangasti Salum ni mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG URCC Dodoma. Tulikuwa na Christmas hii ambayo tunaita ni Christmas ya ushindi sana, kwa sababu tulikuwa tulianza kama kambi na lengo ilikuwa ni kujifunza maneno ya Mungu kwa ukaribu na tukaa na watu ambao ni jamii iliyotuzunguka, wajane, yatima, watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Tulikuwa na muda mzuri sana nao kwa sababu ya kula chakula cha kiroho, lakini kuwapa chakula cha kimwili kwa wiki nzima. Tulikuwa tunakula mchana kila siku chakula cha mchana, lakini sio hivyo tu, tumezoea kuwapa zawadi, watu tunanunulia mabegi kwa ajili ya kuanza Januari shuleni na vitu mbalimbali kuwasaidia hao watoto. Lakini Christmas ni tunakumbuka, ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuja kuokoa wanadamu wote. Kusudi la Christmas sio kitu kingine zaidi isipokuwa ni furaha, amani na utulivu na upendo, kuwapa wasiokuwa nacho wapate chochote, kwa maana Yesu amekuja kutuweka pamoja, kutuunganisha na kuwasaidia hata wale wahitaji. Yesu hakubagua, alivyokuja hakusema nakuja kwa matajiri, no. Kwanza mahali alipozaliwa, alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe na akalazwa kwenye hori la kulia ng'ombe, kuonyesha kwamba yeye amekuja kutafuta hata walio chini ili awaweke, awapandishe juu na kuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo Christmas itusaidie sasa sisi wa Tanzania kujua kwamba sisi ni watu wa moja, ni watu walio pendana sana. Kwa hiyo tuendelee kupendana na kuwa na mshikamano, kushirikiana, tuwe wamoja bila kujali tofauti ya imani zetu. Sisi ni wa Mungu ametufanya tuzaliwe hapa Tanzania, kwa hiyo tuwe na ushirikiano. Kipindi cha Christmas ni cha kukaribisha mtu yeyote. Sisi tumekaribisha watu wote waje wale wanywe, tumewawekea nyama choma, tumechinja mbuzi, ng'ombe wawili na mbuzi wengi, ili kila mtu aliyetuzunguka katika jamii yetu apate chakula cha sikukuu. Kwa hiyo hatujapendelea, tumewapenda watu wote.
Dokta, katika maelezo yako umesema kwamba kuna zawadi ambayo mmewaandalia watoto kuwapa begi. Tulitaka tujue ni gharama gani, alafu watoto ni shule ya msingi, awali au shule zingine.
Ni watoto kwa wote wale wanaoishi kwenye mazingira magumu na watoto yatima, hatubagui kwamba ni wa shule ya msingi au nasari au sekondari. Tunawapa kwa sababu ni watoto ambao hawana wazazi wa kimwili zaidi. Kwa hiyo sisi kama kanisa ni wazazi wao, na wale watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, ina maana ni watoto mara nyingi wameachwa na wazazi wao, wametelekezwa. Kwa hiyo sisi kanisa ni jukumu letu na jamii iliyowazunguka hao watoto. Kwa hiyo tunapotoa hayo mabegi hatubagui wana rika gani, tunaangalia tu ni watoto wanaoishi mazingira magumu, lazima tuwasaidie. Kwa hiyo gharama za mabegi mara nyingi tumekuwa tukiagiza mabegi yanafika mpaka wakati mwingine vitu tunavyowasaidia wa yatima, wajane na wanaoishi kwenye mazingira magumu, mara nyingi vinafika kwenye milioni 30 mpaka milioni 40. Kwa hiyo tunatumia gharama, tunajidhabihu, tunakusanya sadaka kwa sababu ya kuwasaidia wenzetu pia, ili wapate vitendea kazi na hasa wajane wapate nguo, wakati mwingine wapate na chakula. Asante.
Kwa jina langu naitwa Bishop Ben Ng'ang'a kutoka nchi ya Kenya, mahali mji mmoja tunauita Nakuru, na ninafurahia sana kuja hapa Dodoma, kanisa la TAG URCC hapa Area D. Na kuja kwangu hapa nimefurahia kwa sababu kanisa limeonyesha ya kwamba linaweza saidia jamii na watu ambao wana mahitaji tofauti tofauti, pamoja na kuhubiri Injili na kuhubiri neno la Mungu. Tunajua kwamba ni vyema kuwashirikisha mema, na kwa hivyo mimi naomba Watanzania tukapate kukaa na amani, na wakati huu wa Krismasi na kuruka mwaka, muondoke kwa mambo ya ulevi, uvileo na mambo ambayo ni ya kuendesha gari watu wakiwa wamelewa. Tafadhali tungetaka uruke mwaka na uruke mwaka ukiwa uhai, na tena usifanye wengine wafariki kwa sababu yako. Kosa lako linaweza fanya mtu apoteze baba yake, apoteze mama yake, apoteze mtoto wake. Na kwa hivyo tuwe waangalifu sana tunapoendesha gari barabarani, na pia tuondokee uhalifu. Usisumbue mwenzako. Hakikisha huu ni wakati wa upendo, ni wakati wa amani.
Ni wakati wa kujenga taifa na ni wakati wa kumjua Mungu. Na kwa hivyo mimi kama askofu wa Kenya nawatakia Watanzania Krismasi njema, kuruka mwaka kuzuri na mema katika mambo yote tunapoenda mwaka wa 2024. Nimeipata mwaka 2024. Na pamoja na chakula muhakikishe mko na parachichi pale, mko na kitimoto, mko na tikiti maji, mko na tango, mko na tunda damu. Hayo ni maneno nimeyafahamu tangu nije Tanzania. Kiswahili chenu kizuri na tunafurahia kwa kujua zaidi. Asante.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.